Yanga hata aje na mabodyguard lori zima Aprili 2 lazima afungwe na Tabora United. Ni maneno ya Christina Mwagala, ambapo afisa habari wa klabu ya Tabora United anajulikana kama Christina Mwagala ameweza kufunguka kwamba Yanga kama waliweza kuwazuia Simba wasiende uwanjani kwa kutumia mabodyguard, basi wao wanataka wachukue mabodyguard lori zima, alafu baadaye wakishachukua lori zima la mabodyguard, basi wao lazima washinde mechi hiyo ambayo itapigwa Aprili 2. Lazima Yanga afungwe na Tabora United. Kwa mjibu wa Christina Mwagala, anadai kwamba sisi kama Tabora United hatuwezi kufungwa na mwanaume na wanaume wa Dar, yani sio wanaume wa Dar es Salaam, wanaume wa Dar. Yani Yanga achukue mabodyguard wote, wafanye mazoezi kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku, mchana na jioni, lakini waje na mabodyguard lori zima, sio mabodyguard wawili au watatu, lori zima. Hivyo wajiandae tu, watafungwa. Mchezo huu ambao utachezeka Aprili 2, 2025 katika uwanja wa Ali Hassan, basi Yanga atakuwa na kumbukumbu mbaya kwa kuwa aliweza kupoteza mechi ya mkondo wa kwanza akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex ambao alikuwa anatumia kama uwanja wa nyumbani kabla hajahamia KMC Complex, huku akiwa ana kumbukumbu hiyo, huku akiwa yeye ndo alikuwa mwenyeji, aliweza kuruhusu ushindi huo mbele ya Tabora United, na hivyo afisa habari wa klabu ya Tabora United kutapa kwamba Aprili 2 Yanga lazima afungwe na Tabora United hata akija na mabodyguard lori zima. Kwa mjibu wa Christina Mwagala, anadai kwamba Yanga aje na malori, aje na lori zima la mabodyguard, yani ikiwezekana wacheze hao mabodyguard, ndipo ambapo sisi hawezi kutuzuia, ni lazima tuwafunge. Na kwa kuwa sisi Tabora United hatuendi kulipiza kisasi, ila tunaenda kwenye huo mchezo tutaendeleza ubabe wetu, kwa kuwa hata mara ya kwanza tuliweza kuwafunga. Aliweza kufunguka Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya Tabora United, wakati wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo huo ambao utafanyika Aprili 2.